Ni ligi kuu ya SportPesa ikirindima mubashara tokea uga wa kimataifa wa Kasarani. Wapo nyumbani Kogalo, ni raundi ya 10. Ni mechi ya kihistoria hii leo, ni mechi iliyochezwa sana ndani ya historia ya SportPesa League, leo ikiwa inachezwa kwa mara 100, Tusker wakiweza kuwa wageni wa Kogalo. Itakuwa ni mechi ya kufungua raundi ya 10 wakiongozwa na Pilato Badir Yasin ambaye yupo imara kabisa kuweza kufanya shughuli kubwa, lakini Tusker baada kuweza kupoteza kule Murang'a, leo na nafasi nyingine tena kutamba mbele ya mabingwa mara 21, naye yupo kwa bora kuweza kucheza na kuipambania nembo ya vijana wa Tusker. Ni mechi ya kihistoria, wamecheza mara 99. Leo itakuwa ni mechi iliyochezwa sana kabisa, ikiwa ni mechi yao ya 100. Ni salamu za kutakiana heri njema kabla mchanange kuanza rasmi. Kikosi cha mkufunzi Charles Kwablan Akono, mfumo wa 4-3-3, ikiwa ameanzishwa Bryson Jero Mwangai, badala yake Beneze Dukwao, lakini kikosi ni kile kile tu, Bano Monde wapo kwa bora kabisa. Charles Kwablan Akono, CK Akono, ikiwa na umri wa Edward Lumbugu. Kwa upande wa mkufunzi Charles Okere anamkosa Dennis Guma ambaye ameanzia au aliumia mazoezini. Ameweza kupata nafasi ya kuanza Vincent Otieno Owino ambaye anacheza nafasi yake ya 8, lakini Charles Okere somo wake wa jina wake Charles Akono atakuwa anaongoza vijana wa Tusker. Mike Evans na Alpha Felix amegeuka, amekataliwa na Charles Momanyi, fanyiwa sana tight marking pale. Nafasi amekanyaga nyoka Brian Oponjo. Oh. Akili mtu wangu Sharif Musa na mwenzake Brighton Onyona. Mashabiki wa Kogalo mapema mno wameanza vaibu lao. Ni goli la kushtukiza hivyo hivyo, lakini hawatojali wana Kogalo. Goli linasimama. Collins Odhiambo Oguda alicheza back pass kwa Brian Oponjo. Hatotaka kuiona tena mlinda lango Brian Oponjo. Hii sasa ndio kukanyaga nyoka hii. Inaonekana kuwa ange control uzuri. Hatotaka kuiona tena Brian ikiwa amepoteza clean sheet yake kwa Bano Mondi. Imepenyezwa pasa na kimbilia Felix Oluoch Mboya. Nafasi nzuri Felo anakataa Collins Odhiambo Oguda. Lala mano ruzuri na kuondoa Charles. Alilala mano ruzuri Collins Odhiambo Oguda na kumnyima nafasi tena Felix Oluoch, lakini kazi nzuri akaendeleza Captain Charles Momanyi Saramu kwa kuondosha Enoch Morrison Blackstar. Cheza Sylvester Owino kwenye mikono ya salama ya mlinda lango Brian Opondo. Dennis Oalo, touch ya kwanza imekubali, ana nafasi nzuri Oalo na katao, ameokoa uzuri Bano Mondi. Mechi ya fataki Dennis Oalo, nafasi nzuri, touch ya kwanza, control nzuri kabisa yake Dennis Oalo, kaishia kuokoa kule na Bano Mondi. Alijua wazi ilikuwa nafasi. Dribla mzuri Curtis, penyeza pass kule imekataliwa na Sylvester Owino. Alipumzika Cliff Oruko, kaja ndani Curtis Wekesa. Wakati anaingia uzuri Felix Oluoch Mboya. Felo! Oh! Ameikosa Felix Oluoch Mboya. Pasi tamu ile. Alimegewa uzuri Felix. Double R alisoma run na movement yake Felix Oluoch. Akaachia mkwaju na mguu wake wenye nguvu.
Ukaishia side net kule. Ametengenezewa chance nzuri Felix Oluoch, lakini ameikosa. Atasalia na magoli 4, na wakati huo huo Pilato wa mchezo Badir Yasin amezimaliza dakika zote 90. Enoch Morrison Blackstar alisema wale wote waliochukua alama za Kogalo msimu uliopita wanazikujia na wamezipata alama zote tatu mbele ya Tusker. Imemalizika kutoka uga wa Kasarani, Gor Mahia goli 1, Tusker 0. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.